Ule anayeshughulikia masuala ya walemavu Denitta Ghati ametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuteua haraka iwezekanavyo wanachama wa bodi ambayo inayoshughulikia masuala ya walemavu nchini. Mbunge huyo pia ametaka masuala ya walemavu kupewa kipaumbele hasa katika serikali za kaunti ili wajumuishwe na Wakenya wengine. Idadi ya walemavu humu nchini inakisiwa kuwa watu milioni 6.5.
Tangu hiyo bodi ilipovunjwa, serikali ilivunja hiyo bodi, na kwa miezi 16 sasa bodi haijakuwa katika ile council. Na unajua kwamba katika kila shirika ama katika kila organization, board ndio tunaita engine. Na kama hakuna hiyo engine, mambo mengi katika National Council for Persons with Disability hayaendelei. Sisi kama wabunge tunaandika barua pale, tunaomba msaada pia pale, kwa sababu hiyo ndio ni kama ndio shirika letu kama wabunge na watu walio na ulemavu. Lakini pale unafika pale wanasema oh, bodi haiko, kwa hivyo bodi haijaketi, bodi haijaamua hivi na hivi. Kwa hivyo watu wetu wanaathirika. Angalia hii bill ambayo imepitishwa, hii bill ya 2018 ni bill ambayo inahakikisha kwamba watu walio na ulemavu wanaangaliwa kisawasawa. Kwa hivyo tunavyoongea kwamba tunaangalia kisawasawa, isiyo kwamba ni maneno tu ya karatasi. Ile kwa kimombo wanasema it is something on paper, ni paper tu imewekwa hapo na hakuna bodi. Sasa tutafanya kazi namna gani katika council ile ili kuhudumia watu walio na ulemavu kama bodi yenyewe haiko? Na bodi ndio iko na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba watu wake wanahudumiwa vyovyote vile. Tunaenda mwezi ujao, tunaingia katika ile tunaita International Day for People with Disability, ile sikukuu ulimwengu mzima tutakuwa tunasherekea watu walio na ulemavu, na tutakuwa tunaangalia jinsi ambavyo serikali na mambo na watu wengine wameweza kuhakikisha kwamba maisha ya watu wao walio na ulemavu yanawekwa juu. Sasa tutakuwa tunaongea nini pale kama tumeketi karibu miaka 2 na hatuna bodi katika National Council, ambayo sasa unaona obviously imekuwa ikirudisha watu walio na ulemavu nyuma. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba ninataka hiyo bodi kuwa in place kabla tuende likizo. Kabla tuende Christmas, lazima rais awe amehakikisha kwamba bodi ya National Council for Persons with Disabilities iko imara na iko kufanya kazi.
Kamati ya